Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tutasoma Mwanzo sura ya 47 mpaka sura ya 50. Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani. Leo tulikuwa tunamalizia habari za Yusufu. Tumeona maisha yake yalivyoenda mpaka yalipoishia. Kwa kweli Mungu alimbariki, alimpa kibali, akatimiza zile ndoto alizomuonesha. Yaani ahadi ya Mungu ilitimia kwenye maisha ya Yusufu. Kiukweli kwenye sura hii ya Mwanzo kuna mambo mengi nimejifunza, ikiwemo utii, uaminifu, kusubiri ahadi za Mungu, kukaa katika neno, yaani kukaa kwenye mstari, kukaa kwenye kusudi bila kuyumbishwa na shida yoyote, bila kuyumbishwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu, naomba mwanzo mpya na wewe. Nitembee sawasawa na neno lako, niwe mwaminifu, niwe mtii katika neno lako ili niweze kupata kibali, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo yatatuwezesha sisi kupata kibali: utii na uaminifu mbele za Mungu. Hayo mambo mawili ukiyakamilisha mbele za Mungu, anakupa kibali. Na kwenye kibali sasa ndio mambo yanaanza kufunguka, baraka, ustawi, nini kwenye biashara, mambo yanaanza kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa. Nikutakie siku njema, tukutane tena siku ya kesho.
Naibariki Alhamisi yangu.
I bless my Thursday.
Ni siku ya karamu,
It's a day of banquet.
ni siku ya kula vizuri,
It's a day to eat well.
maana Bwana hataninyima vitamanikavyo.
For the Lord will never deny the desirable.